J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Yes, leo ni siku nyingine tena. Karibu sana hapa kwenye exclusive interview tukiwa J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe Kigamboni. Niko na Sefu hapa na leo ni mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Young Africans dhidi ya Kagera Sukari. Young Africans akiwa anaanzia ugenini, safari yake ya Ligi Kuu 2024-2025 msimu leo ndio unaanza 11 kamili saa za Afrika Mashariki. Sefu ni shabiki wa Young Africans. Taongelea vile ambavyo anaiona klabu yake ukiwa ni mchezo wa kwanza, na tukikumbuka rekodi msimu uliokwisha ulikuwa ni mchezo mgumu sana pale Kaitaba. Ni aje?
Fresh, mambo vipi? Kwema.
Leo mchezo wa kwanza Ligi Kuu Tanzania Bara kwa Young Africans dhidi ya Kagera Sugar. Tunakumbuka rekodi ya mchezo wa kwanza wakati msimu uliokwisha 23-24 mnacheza, mlitoa draw ya bila kufungana. Leo vipi, mnatoboa?
Mimi naweza nikasema kwamba ni misimu miwili tofauti na siku mbili tofauti. Kwa naweza nikasema kwamba sawa, mpira unaenda kwa kumbukumbu na kwa historia, lakini naweza nikasema kwa Yanga hii sasa hivi tusibetie na msimu uliopita. Yes, kwa naweza nikasema kwamba ni mechi mbili tofauti, hata wachezaji maingizo tofauti. Kwa naweza nikasema kwamba ni mechi nyingine tofauti kabisa.
Kwa unavyoona Young Africans leo inaweza kutoa goli mbili kwenda mbele?
Kwa watu wa kubeti hapo GG ipo. Yes, ipo, na kipindi cha kwanza, kipindi cha pili uhakika. Kwa naweza nikasema kwamba kwa ubora wa timu yangu jinsi ninavyoiona kwa Kagera Sugar, na uhakika kupata pointi 3. Hao mengine atakotokea ni mambo ya mpira.
Leo kipindi cha kwanza, kipindi cha pili goli zipo.
Naziona kabisa na si chini ya goli 3 kwenda juu. Nakwambia sio kishabiki, nakwambia kimkakati kwa timu jinsi ilivyo, ubora na nini, na hiyo na kuanzia goli 3 kwenda mbele.
Kagera akipokuwa huwa hawana masiala. Tunakumbuka msimu uliopita.
Anaweza kusema kila kunavyokucha ubora wa Yanga unazidi kukua. Yes, maana hata tunavyoamka kesho, ubora wa Yanga leo sio wa kesho. Kwa naweza kusema msimu ule na msimu huu ni vitu viwili tofauti. Yes, kwa sababu kuna wakubwa wamekula 4-4 hapa. Kuna Kaizer Chiefs, kuna Azam, wamekula 4-4, Kagera Sugar 8. Kwa naweza nikasema ili kupunguza magoli watulie nyuma. Ukisema kufunguka na wapishana na Yanga watachezea nyingi. Yes.
Lakini Young Africans viwanja nje na Dar es Salaam, yani nikimaanisha uwanja wao nyumbani, labda wakiwa kikanuni wanatumia Azam Complex au wanatumia Benjamin William Mkapa, wamekuwa wana rekodi ya kupata mabao mengi sana sana. Pia huwa wanaambulia draw na kufungwa. Msimu uliopita walifungwa dhidi ya EF ambao sasa hivi ni Singida Black Stars. Msimu uliokwisha walitoa sare pale pale Kaitaba.
Mimi sitaki kuamini kwa sababu kuna msimu fulani huu ulioisha huu. Sikosei kama mchezaji Geita Gold Mwanza ilichezwa ile mechi. Yanga alishinda goli 3 kwa sikosei. Kama sio 3 au 4. Kama sio Geita Gold basi hao nani hao Kagera Sugar na sisi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni matokeo tu ya mpira yanatokea, lakini Yanga sio kusema eti akicheza Dar es Salaam ndo anapata ushindi wa magoli mengi, lakini nje na Dar es Salaam wanashinda zaidi ya magoli hayo. Yes, 3 4 kashapiga sana watu. 5 kuna kipindi KMC cheza Morogoro, nakumbuka huu msimu wa 5 Morogoro KMC ilichukua pale, sio 5 au 4. Kwa hiyo naweza nikasema ni siku tunapoamka mtu tunapokaa vibaya siku unachukua mkono. Hata ndugu zetu nao waliamka vibaya ile siku walichukua 5. Siku ya pili wakamka vibaya wakachukua 2. Tofautisha matukio ya mwanzoni na mechi inayokuja ni imani kwa tofauti. Waliamini Simba atakula zaidi ya goli 5, lakini alikula 4. Kwa mpira ndo unavyokuwa. Unaona kala 5 kala 4, siku nyingine usifungue kabisa. Yeah.
Kwa Kagera wanamkumbuka sana Stephane Aziz Ki katika mchezo wa ungo ya pili, mechi 15 za pili, ambapo alicheza pale Azam Complex Chamazi. Ni mchezaji ambaye aliasisti pia aliwafunga, na msimu uliopita ndo top scorer, ndo MVP. Leo unampa nafasi kwa mechi unavyoiona, labda Mwalimu Miguel Gamondi weza akamwanzisha.
Ujue Gamondi mjanja sana. Inawezekana leo Aziz Ki asicheze kabisa hiyo mechi kwa sababu na ukubwa wa timu jinsi ilivyo, kuna wachezaji wakaanza kupata matokeo Aziz Ki vivyo akakaa nje. Mathalani kama mechi ya juzi iliangalia na Vitalo. Aziz ya kuanza, lakini unaona balaa lililotokea pale. Kwa hiyo naweza nikasema kwa ukubwa wa Yanga jinsi ilivyo, shangaa leo hata Dube asicheze akaanza Baleke. Yeye ikatokea surprise fulani ambayo wenyewe hatutegemei. Kwa hiyo naweza nikasema kwa ukubwa wa Yanga na ujanja wa kocha kama Gamondi, ushangae wale wachezaji ambao unawaamini leo wasianze. Kaanza wachezaji ambao hawategemewi. Kwa hiyo inawezekana hata kocha Kagera Sugar akikalili Yanga hiyo ambayo alicheza mechi zilizopita ikatokea kitu kingine tofauti. Kwa hiyo Yanga ni timu ambayo inabadilika kila kukicha kwenye uchezaji, kwenye ubadilishaji wa timu, kikosi.
Katika mchezaji ambaye mwenye uhakika wa kuanza labda kusema Diarra. Lakini na wengineo tu kuchenjia chenjio ni kawaida sana.
Tukimzungumzia hapo hapo Aziz Ki, msimu uliopita amefunga goli 20 plus, nikimaanisha goli 21, ndio mfungaji bora. Msimu huu wako wafungaji wengi sana. Yupo Prince Dube ambaye tumemwona katika michezo michache ambayo Young Africans imecheza kimataifa. Kila mchezo ana wastani wa kupata goli moja. Lakini pia tumemwona kuna Clement Mzize, wafungaji ni wengi sana, amebaki Kennedy Musonda, lakini pia ameongezeka Chama. Unampa bado nafasi Aziz Ki labda kupata mabao mengi msimu huu kwake kama deni, au unampa nafasi kwa assist zaidi ili wafungaji waweze kufanya kazi yao?
Au yote yanawezekana kwa sababu ni mchezaji, panapokuwa space ya kufunga hata usimetia sifunge atafunga. Na ikitokea space ya kutoa assist atatoa assist. Lakini jukumu lake mama zaidi kama kiungo mshambuliaji kwanza kuwalisha watu wake wa mbele. Lakini mwaka jana ilibidi avae viatu vya ushambuliaji kulingana na timu jinsi ilivyo, mastriker wenyewe walikuwa ufungaji ni mtihani. Ukiangalia Kennedy Musonda, Clement Mzize walikuwa na watu fulani ambao hawana pressure sana kwa sababu walikuwa wao wawili tu. Lakini safari hii kuna mtu anaitwa Baleke, kuna mtu anaitwa Dube. Kwa hiyo wenyewe kwa wenyewe Santema wanajichallenge ma striker. Kwa mtu anapopata nafasi wa Santema anaitumia kwa makini zaidi. Kwa naweza nikasema hilo jukumu Aziz Ki kwa sasa hivi inawezekana lisiwe kubwa sana la kufunga, akawa anatengeneza kipa anapokuwa space ya kufunga wanafunga. Lakini naamini msimu huu namtabiria makubwa sana Prince Dube. Yes, namtabiria sana Prince Dube kwa sababu ni mchezaji ambaye kila mechi kwake ni finali anavyocheza, haijalishi timu ndogo timu kubwa. Upambanaji wake na kila space anayoipata wanaitumia vizuri kupata goli. Ni mara chache sana kumaliza dakika 90, lakini kama mtu ambaye anamaliza dakika 90 Gamondi anamwacha, ipo siku atampiga, atafunga hata magoli matatu.
Sasa Young Africans inaonekana kuwa hatari sana msimu huu kutokana na aina ya wachezaji ambao wamesajili na baadhi ya wachezaji ambao wamewasaidia msimu uliopita kuwabakisha. Kagera Sugar aje na tahadhari gani labda kuweza kupunguza mvua magoli au kupata sare kwake yeye, kwa sababu kwenye makaratasi tunaona Young Africans yeye amepewa nafasi kubwa sana, hata katika mikeka ya watu leo Young Africans anapewa nafasi kubwa sana ya ushindi. Kagera aje vipi?
Kwanza siku zote mchezo wa mpira tofauti na mchezo wa ngumi, kwa sababu ngumi huwa mnapimana kwanza uzito ndio mnacheza, lakini mchezo wa mpira Kagera Sugar na Yanga wanapimana uzito asingecheza, lakini kutokana na mchezo wa mpira ile mkutane. Kwa hiyo cha kwanza kabisa Kagera Sugar aheshimu Yanga. Sawa mpira, lakini vile respect Yanga kwa sababu kila idara Yanga kamwacha mbali. Lakini akisema aingie kwa sababu Yanga tu, kwa sababu ni timu ambayo kashazoea kila msimu wacheza nayo ligi kuu, anaweza kazalika pale nyumbani kwake akachukua nyingi. Kwa naweza kusema heshima kwanza ya Yanga, yani ucheze naye kwa adabu. Zeni mengineo atakuja baadaye. Kwa naweza nikasema kwamba mechi itakuwa nzuri, lakini sasa tukizungumzia moja kwa moja Kagera Sugar kwa sababu mimi sio mshabiki wa Kagera Sugar, lakini naweza kusema nazungumzia upande wangu kama wa Yanga kwa ubora wa timu yangu jinsi ilivyo, na tunataka matokeo tuanze vizuri kwa sababu kilichomkuta ndugu yetu jana tumekiona Azam. Yes, kwa hiyo sasa tutaki tuanze kama wao. Sio tunataka tuanze kwa ushindi mkubwa, tuongoze ligi. Tushazoea kwa juu.
Sasa mashabiki wa Yanga mnatamba sana mtaani kwamba kama Yanga bado haijacheza ligi bado haijaanza. Mtani wenu Simba Sports Club ametangulia akiwa na magoli 7, ana alama 6. Unaziona mbio za kwenda kumfukuzia ikiwa jana Azam ametoa sare, msimu uliokwisha Azam alimaliza nafasi ya pili.
Ujue Yanga na watu fulani kwanza wanakuacha na kupiga chambo utangulie. Msimu yote. Msimu yote Yanga wa Santema na Wachaga wanatangulia. Ikifika kwenye mechi ya 15, 14, 13 hapo. Kuelekea ambao mzunguko wa kwanza kuisha ibaki mechi 3 4 5. Pale Yanga ndo anabadili pale kikae juu pale ndo sawa leko. Yes, kwa sababu gani nakwambia hivi? Kuna mwaka fulani Simba ilitangulia kwa pointi 8. Yaani Yanga ilizidiwa pointi 8 na Simba. Kilichotokea unakijua? Kwa hiyo Yanga hapa mwanzoni mwa ligi hapa wanawaacha baadhi ya timu zinapishana juu nini Yanga. Lakini kwenye mzunguko wa kwanza kabla hujabadilika kwenye mechi 3 4 5 hapa, Yanga ndo wanachukua game wanapanda. Na akishapanda mzunguko wa pili tena sahau. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Yanga ni kawaida yao, wao wanacheza karata zao wanachanga kwa akili sana. Kwa sababu ligi unavyosikia mtu kuongoza ligi, inawezekana msimu unavyoanza hata King Gold anaweza kaongoza ligi. Kwa sababu mechi ya kwanza akashinda. Kwa sababu ligi ninavyokumbuka alianza kuongoza nani hawa? Wa timu ya kwanza ile kuongoza timu ndogo ndogo hapa. Waliongoza mechi kadhaa ndo kaja Simba. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba siku zote ndo wanaanzaga mwendo wao unavyoanzaga, afu zeni baadaye Yanga akishika kelele juu hawashuki. Wanajua balaa lao Yanga. Yaani akishika juu kule Yanga hashuki mpaka ligi inaisha.
Kwa mechi chache ambazo umeziona za ligi kuu Tanzania bara, ikiwa Yanga leo ndo ameanza kucheza, wewe nafasi zako unazipangaje kutoka msimu uliopita kwamba Young Africans anamaliza wa kwanza, Azam wa pili, au wewe unapangaje zile nne bora kwa moto ulioona baadhi ya mechi chache ambazo umeziona na wale ambao tayari wamecheza kuanzia nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, tukimtoa Young Africans?
Aya, kwanza Yanga uhakika yatokea tu kutokea. Lakini kwa timu yangu ninavyoiona na wengineo tunatofautiana. Kwa sababu naweza nikasema kama upande wa majirani zangu Simba. Yaani Simba Okay, sawa, wana class ya wachezaji wazuri, lakini timu sasa, unajua tofautisha kwa na class na wachezaji wazuri na timu. Wale timu yao bado hajapata muunganiko mzuri. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba wachezaji okay wanao, lakini muunganiko huwezi kufanisha na Yanga. Yanga wana wachezaji wazuri na muunganiko vile uko vizuri. Leo hii Yanga toa watu wachezaji wao kikosi cha kwanza ambao wanaanza wameingia ndani ya msimu huu watoe. Bado timu mwaka jana unaipata inacheza ligi vizuri tu. Tofauti na Simba. Simba kuwatoa pale na nani anaingia wengi sana ni wageni. Kwa hiyo nasema kwa ubora wa timu yangu jinsi ilivyo naipa space ya kwanza Yanga Afrika, zeni na hapa majirani wengine Azam. Kwa maana Azam wakijituliza hapa mapema, wasipokuwa na papala papala na mapepe ya kutoka klabu bingwa, ni timu bado ni nzuri na muunganiko bado wanao. Lakini kinachowatoa mapema hapa Azam ni pressure kutolewa mapema kwenye klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kama wakitulia vizuri na jinsi walivyo, timu yao ni nzuri. Kwa hiyo naweza kusema nafasi ya tatu naweza kuwapa Simba na ya nne nikawapa Singida Black Stars.
Sawa sawa. Kama umefuatilia mahojiano na wadau wa kwenye vijiwe, mahojiano yetu Mtita TV, mashabiki wa Simba wanasema kwamba ligi haijaanza lakini Young Africans ana pointi zake 6 kwa kila timu, takriban timu 7 msimu huu kutokana na udhamini ambao GSM ameuweka katika hizo timu. Wao wana wasiwasi kwamba Yanga huwa inapewa matokeo. Kwa hiyo wao wameomba tajiri Mo Dewji adhamini ligi kuu moja kwa moja, sio kudhamini timu nyingine. Ukisikia comment kama hizi, Yanga mnapewa alama 3 kwenye hizo timu 7 ambazo wamedhaminiwa na kampuni ya GSM. Wewe maoni yako ni yapi?
Unajua wanashindwa kutofautisha kati ya mdhamini na mwekezaji. Yes, ujue GSM yeye sio mwekezaji kwenye vilabu sijui Pamba, Singida, Namungo. Hiyo ni mdhamini. Unajua tofautisha kati ya mdhamini na mwekezaji. Ndio tofauti watu wapo wanaoshindwa kuelewa. Kwa maana leo hii mathalani nisema ba Azam. Azam mbona kadhamini ligi? Azam mbona timu yake ligi kuu ndani? Yes. Kwa hiyo tuseme na Azam wanatumia vilabu vinginevyo? Sio kweli. Yule ni mdhamini. Mwekezaji mathalan angekuwa pale Yanga kawekeza GSM, angetoka angeenda kuwekeza na Namungo, pale ungesema yes kuna mashaka. Kwa nini yes mzuri? Lakini ni mwekezaji. Ni mdhamini. Kwa hiyo unasema kwamba ni ufinyu wa mtu kwenye kudadavua majambo. Kwa hiyo unaweza kusema tofautisha kati ya mdhamini na mwekezaji. GSM ni mdhamini. Kwa hiyo unavyo mdhamini ana support hizi timu ndogo ndogo kupata mambo mengi tu kwenye vilabu vyao. Unaposikia timu na nini ligi na ina bora Afrika, vitu kama hivi hapa hivi. Unakuta mathalani mfano kama Vitalo ya Burundi, ukifanisha na Singida Black Stars ni tofauti kwa kila kitu. Ni moja udhamini. Hawa watu sio kuwatoa, hawawezi kuwa hivyo. Kwa naweza kusema kwamba kila mtu na fikra zake na kila mtu na mawazo yake anavyowaza yeye, lakini TFF sio wapuuzi. Wana akili na wameona mbali kabla wao wanavyofikiria. Kwa akili hizo wanazoita ni akili za mzee Magoma watu mitaani.
Sasa unadai kwamba timu ya mwekezaji inacheza na klabu ambayo huyo mwekezaji amedhamini, wana wasiwasi na alama 3 ambazo wanazipata.
Ujue mdhamini huwa hana mamlaka kwenye upande wa klabu, kwenye upande wao wa utendaji. Yaani mdhamini huko hana nafasi hiyo. Angekuwa mtu ambaye mwekezaji kweli ana nafasi ya kutia mkono kwa lolote. Lakini mdhamini nafasi yake ni ndogo sana. Kwa hiyo hana kauli kusema tu kufanya hakuna kitu kama hicho. Unajua ukiangalia hata barani Ulaya vitu kama hivyo vipo. Mfano kama Emirates, wapo PSG, wapo Arsenal, wako timu nyingi tu, AC Milan. Mbona wanakutana UEFA Champions League? Maana yule watu wa Ulaya nao hawaoni hilo. Kama wewe Emirates mbona anadhamini vilabu vyote? Kwa hiyo naweza kusema ni ufinyu tu baadhi ya watu na maneno maneno hapa na pale. Kwa hiyo naweza nikasema kwa mimi hanishtui kitu kama hicho. Ni kitu cha kawaida tu katika mpira.
Nadhani hawakubaliani na performance ambayo inaonyeshwa na Young Africans kwamba anachukua ubingwa kwa yani wasiwasi.
Na ndio hicho kinachoumiza. Unajua siku zote katika maisha usipokubali mtu amekuzidi sehemu fulani, ukaonabishana naye, basi fahamu kwamba hutomzidi kimafanikio ama hutokuwa kama yeye, kwa sababu hutaki kujifunza wala hutaki kukubali, kwa sababu upo katika mazingira fulani ya kubisha. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba wanachokiamini wao wache waamini, lakini naamini kuna TFF wenyewe wanaona, bodi ya ligi wenyewe wanaona, kwa nini hizi kauli wenyewe hawajazitoa mpaka wanazitoa watu wa pembeni? Kwa kuna vitu wanavijadili wao kabla wewe mtu kumpitisha wao washavifikiria mara mbili au mara tatu kabla. Kwa naweza nikasema kwamba maneno yao wanachozungumza ni maneno tu mtaani. Kwa naweza nikasema kwamba hata leo hii Mo anaweza kudhamini timu yoyote, hata Ndanda kaidhamini nani. Kwa yes. Kwa sio mwekezaji. Ingekuwa mwekezaji ni kweli. Kwa naweza nikasema ni jambo ambalo la kipuuzi tu wala sio kujadiliwa.
Sasa tumalizie kwenye hili. Sasa hivi kuna wimbi la mashabiki baadhi ambao ni wa Simba wanatoka Simba Sports Club, wengine wanajiunga kwa wanachama kabisa Young Africans, na kuna wengine bado ni mashabiki wa Simba wanavaa jezi za Simba lakini wanaisupport Young Africans. Kuna baadhi ya mashabiki wa Young Africans hawataki kuliona hili kwamba shabiki wa Simba anatoka labda anajiunga kwa mwanachama Young Africans, wanapiga vita, wanasema watu ni mamluki. Lakini pia kuna baadhi ya mashabiki wa Simba ambao wanaisupport Young Africans, wanavaa jezi za Simba, mashabiki wa Simba hawataki kuwasikia, hawataki kuwaona, wanasema wale ni mashabiki wa Young Africans ambao wanaichafua Simba Sports Club. Maoni yako ni yapi kwenye hilo?
Mimi bwana upande wangu au mimi jinsi nilivyo, sitaki kuamini tu umri wangu niliokuwa nao hapa niipe tena nibadilishe timu mimi niende Simba. Uongo. Yes, mimi Yanga ilikuwa mbovu sana kipindi cha nyuma sana. Lakini mapenzi yangu ya kufikia sasa hivi kusema tena nihame niende Simba. Sio, nielewa? Kwa hiyo naweza nikasema kwamba sijui wana target gani. Unajua katika hapa mjini kila mtu ana target yake kutafuta hela, kutafuta riziki kwa upande wake. Lakini naweza kusema kwa upande wangu mimi sitaki kuamini tu umekuwa una miaka yako 28, 30, unaipenda timu A, afu siku tu kubadilisha na timu B. Mara kumbe kusema na ba ndanda timu yote ya mkoani kwako. Kidogo inge make sense. Lakini kwenda kwa jirani yako Simba au Simba kuja Yanga. Mimi moyo wangu uko hivyo. Sijui ba wengineo.
Kwa akina Nabii Meja una wasiwasi nao?
Au watu wa mjini mzee. Unajua kusikia machao, unajua machao yamegawanyika sehemu nyingi sana. Kila mtu ana nafasi yake kwenye kutafuta riziki. Kwa hiyo uchawi una nafasi kubwa sana kwenye njia nyingi sana za kutafuta uchawi mtu kupata kitu. Yes, kwa hiyo iko kitu kwangu mimi kinishtui na wala kwangu mimi sitaki kuamini eti mimi napenda kwa umri wangu unaweza kupanda Yanga, ghafla nje kuipenda Simba. Mimi kama kuipenda Simba ningeipenda kipindi cha nyuma ambapo kipindi kile Yanga ya Mwinyi Zahera, tunaunga unga. Yanga hata tangu goli 3, muda wote zinarudi hizo 3 na mkaongeza la 4. Sitaki kuamini kipindi kile.
Kwa hiyo wewe umsupport kwa Young Africans mwenzako na sasa hivi ni mwanachama sio shabiki. Simba alikuwa shabiki, huko amekuwa mwanachama.
Yaani mimi nasema kama mtu ambaye vile aliyesilimu. Unajua mtu aliyesilimu usimwamini moja kwa moja. Yaani katoka Uislamu, kwani ni wachache sana ambao wakatulia kwenye imani yao. Lakini wengi wao sometimes mtu kurudi kwenye dini yake ni asilimia kubwa sana. Kwa naweza nikasema watu tuwe nao sawa, wananchi wenzetu, lakini tahadhari muhimu. Kwa sababu siku zote kwenye mafanikio lazima kutakuwa na watu wengi ambao sometimes wanakufuatilia, maana wanakuchunguza maisha yako na nini. Kwa hiyo huwezi jua wanakufuata kwa njia gani. Na marafiki wengi watakufuata kipindi kile mna mafanikio. Kwa hiyo huwezi jua marafiki wanaokufuata wapo kwa heri au kwa shari. Kwa hiyo umakini unahitajika zaidi. Kwa watu tunaopokea kusema wanachama, mashabiki wenzetu wa Yanga, umakini lazima tuwe nao kwa sababu tuwajui kweli wana mapenzi ya dhati na Yanga au wamekuja kwa muda au wametumwa.
Sawa.
Yes.
Mimi nikushukuru sana.
Haina noma, karibu.
Hapa tuko Mikwambe Maliasili Kigamboni, J&R Mtita Unisex Saloon. Lakini tuko wazi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku katika matawi yetu 6 Dar es Salaam. Buguruni Rozana, fika leo mkabala na kote za polisi, lakini pia unaweza kufika Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni. Tunapatikana pia Temeke, Sudani, kona ya kwenda Tandika. Lakini kwa Kigamboni unaweza kufika katika saluni zetu tatu, Mikwambe hapa Maliasili Kigamboni, Big Shangwe pale ndani ya Sheli, lakini pia unaweza kufika Kibada Shule Kigamboni. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram @officialjrmtita_unisex uweze kujionea vitu mbalimbali kuhusu J&R Mtita Unisex Saloon. Facebook page ipo J&R Mtita Unisex Saloon. Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana. Karibu kupata matangazo ya audio, video na matangazo ya picha pamoja na huduma ya MC kwenye matukio mbalimbali, mfano harusi, birthday party, kipaimara na kadhalika. Tunapatikana Kigamboni Mikwambe Maliasili, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719178740. AD Promotion, ubora wa kazi yako ni wajibu wetu.